Watu wengi wamekuwa wajui namna uleaji wa vifaranga kutumia bluda. Tuangalie namna unavyoweza kuangalia vifaranga vyako kama viko sahihi ndani ya bluda. Kuna mambo ya kuzingatia ambayo inabidi uyafate. Ukiona ni tofauti na hivyo, basi ujue vifaranga vyako viko hatarini. Ni vizuri kuchunguza mara kwa mara kuona muonekano wa vifaranga vyako ndani ya bluda upoje. Ukiona mambo yafuatayo, ujue vifaranga vyako viko hatarini ndani ya bluda. Tuchukulie hilo ndio bluda. Hiki ndio chanzo cha joto. Vifaranga vyako ukaona viko pembeni sana ya bluda, yani vimekaa mbali sana ya bluda. Niseme vimekaa mbali na chanzo cha joto. Ukiona hali hii, basi ujue joto lako limezidi ndani ya bluda. Hivyo unatakiwa upunguze joto au ufanye namna yoyote ili kubalance joto. Kitu kingine cha pili cha kuzingatia, ukiona vifaranga vyako ndani ya bluda vimesogea sana jirani na chanzo cha joto kama tunavyoona hapo, ujue basi joto lako ni dogo sana ndani ya bluda. Hivyo unatakiwa uongeze joto katika bluda. Mambo haya ni muhimu sana kuzingatia wakati wa uleaji wa vifaranga. Jambo la tatu, ukiona vifaranga vyako vimejikusanya sana upande mmoja wa bluda, hebu jaribu kuchunguza ndani ya bluda, huenda kuna sehemu inapitisha upepo. Ukiona hali hii, basi ujue vifaranga vyako havipati joto lile linalotakiwa pia. Hivyo inabidi uzibe ile mianya ambayo upepo unaingilia. Jambo lingine la nne, ukiona vifaranga vyako ndani ya bluda vimetawanyika, vinapata hata nafasi ya kula vizuri, vimechangamka, basi ujue joto lako liko balance ndani ya bluda. Ni vizuri ukazingatia mambo haya kwa sababu usipozingatia utawapoteza vifaranga wako. Ungana na mimi kwa kusubscribe channel hii ili tupate kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanatupasa tufahamu sisi wafugaji. Kuna mambo mengi sana kujifunza. Hili ni jambo dogo sana kati ya hayo mambo mengine ya kujifunza. Ciao.